Yeah.
It sounds like a Gor Mahia fan.
Oma Junior, FC Leopard fan.
Yes. Jameni mko na psych.
It's the derby, lazima.
It's the derby.
Yeah.
Uso acha tu nianze hivi.
Yeah.
98 97 times hizi timu zote mbili zimemeet. Kogalo wameshinda 33 times. Ingwe wameshinda 28 times. And draw ni 18. FC this season were the kings of draws. Just tuanze tu hapo. Oh, unaonaje hii game from that point?
Kitu ya kwanza, kitu mimi naweza kuambia, tuwezi kubali ku lose game na tumepiga draw mbili. Sasa hivi vijana wako sawa na derby. Derby ni football tu ya kawaida kama kupatana na hizi timu zingine. Si ati Gor anacheza watu 11 ama watu 12, si tukua 11. Ni 11 11 na game ni 90. Gor wako na motivation, wanaenda kuwin. But sisi hawa vijana wako sawa, najua tunaenda kuwin hii game. Yeah.
Mutwie.
Kitu Usha amesema derby tu ni game ya kawaida. Lakini we are known to be the husband of teams. So we are properly going to own them on Sunday. We are from losing a game. I don't think we can allow to lose another game.
That was not just losing.
I can call it losing because, As me, if we had our starting 11, that will be humiliation.
That was humiliation.
But I think the coach was giving time to the players who have not been playing. So to me, it's just another day, another bad day in office. But on Sunday, we've rested for 2 weeks. Our players know what's in hand. When we brought in our new coach, aliambiwa, you can lose to any other team.
But see.
But see ya Sunday.
See,
See Ingwe.
See the king of draws.
Yeah. And just speaking of that, Muti, I don't know what your thoughts so far of the new coach.
We have a good coach. I think when you look at last season, we were struggling in so many ways. Injuries, tactically, we were also struggling. Now you look at the coach you brought. He's used to football. You look at the teams he has coached. You can see he's not just a random coach we poached from elsewhere. Game in, game out, you can always see his brilliance. When you seem to be struggling, he's making tactical changes. And also, he knows his players well. When he lost to Bidco, I think he was not familiar with the players. But going forward, we've seen him adapt. And the best thing is he adapts on how the opponents play. And I know the last time FC were playing Murang'a Seal, I saw him in Nyayo. So FC might not be having that starting lineup that you can predict, but I'm pretty sure he has done his assignment. So in terms of coaching this season, I think we hit a jackpot.
Mutie, kocha wenyu hajawahi lose derby. Both as a player na kama coach.
Kawaida hata akiwa player hajai lose. Hawezi lose akiwa coach. Alitupeleka Homa Bay. Tulipata draw kwa point. So kwa saa hii kuna vijana wengi hawajai cheza derby. Hata at least wako na morale ya kucheza derby, na I hope pia wanataka win. Sisi mafan tuko ready kujitokeza. Tupate hizo point 3.
FC tunajuanga fans wenyu mnakujanga study sana. I don't know, Mutie ataniambia why the Green Army siku hizi wali reduce kidogo. Shida imekuwa ni nini that the Green Army, we don't see the Green Army that we used to see ile time ya 2012, 2013, 2014. Mafans walikuwa wanaenda study sana. But sahi Shabana fans na Ingwe wanapiga Kogalo kidogo.
Our fans are used to winning. So yeah, our fans are used to winning. You lose 2 games, they disappear.
Wanapotea,
So the reason is last season we had, I think, 3 or 4 coaches. We started the season with a Brazilian coach. Akaenda tournament Zanzibar. He lost the entire games. He lost all, I think, the 3 games. Then season ikaanza. Akacheza game zake, akakimbizwa Machakos. Then we brought in Zico as interim coach.
Caretaker, yeah.
Zico won 2 games. Then we brought in Mihik. Mihik akakuja. Whatever was happening behind closed doors, hiyo hatujui. Then Mihik pia akapotea.
Akaenda.
Zico came in back. So you look at the results we were having last season. We were having poor results. I remember we were losing games in Dandora back to back. And mind you, we were at some point police walikuwa wametuacha na 4 points. Season ikaendelea, instead of kupunguza gap, Tunaendelea ku ongezewa hiyo gap.
Yes.
We went to Shabana, we won, and then after that ligi ikaenda. So I think that's the reason our fans disappeared. You look at we've been having a good run after Bidco. We played Sofapaka, played Bidco, we played Posta, and you look at the turnout, imekuwa ikiongezeka. But also there is a trend I've observed with our fans. Game za Sunday tunakuwaga wengi.
Sato mnaenda.
Sato sijui inakuwaga nini. But you understand, local football, I think most of the fans on Saturday, they have work. So they're only free on Sundays. So it's something I also think in terms of fixture planning, the league should also look at that if they want the numbers to grow. So I think that's the reason, poor performance and also the planning of our games, midweek fixtures and Saturday.
Yes. And for Ingwe, Mutia amesema wao wamezoea kushinda. So ukienda games kama mbili tatu kama mshindi, fans hawatatokea sana. Ingwe are not, sad to say, are not used to winning in the recent years. Most of the league. The last time they won the league in 1998.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
But Ingwe fans wamekuwa kienda study. Siri ni nini?
Kitu ya kwanza, sisi kama mafans FC tunapenda timu. Tunapenda timu kabisa na roho yetu yote. Na ikifika
Ikifika kwa kushinda.
Ikifika siku timu inaenda kucheza, si kujitokeza. Juu kitu najuanga ni ipo siku lazima tutafanya nini? Tutakuwa hapo juu.
No, surprisingly, ever since social media was invented, unaweza ingia social media ya FC, uingie Facebook, search champions, labda ilete Champions of Lidonde Cup.
Lakini si
Hiyo ni tournament wao hujipangia washinde kitu kila season.
Si ya ligi.
So ukiangalia eti KPL champions, hata utafikiri ni simu yako ina buffer. So they're not used to such things.
Unajua ukiangalia mzuri hata Liverpool ilimaliza 30 years. Ikapiga surprise mafans.
Kuna fan wa Liverpool hapa.
Yeah, akapiga surprise mafans na ligi. So sisi pia kuna moral na vijana sisi tunasemanga ni bora Fred ashinde Gor Mahia.
Oh.
Ah, mimi Fred akishinda Gor Mahia sina shida.
Una shida.
Sina shida.
But sasa issue inakuanga kwa Kenya Premier League pia. Yes, kuna oja umemention Liverpool. Liverpool took time ndio washinde ligi. Klopp alikama alitake like what 2, 3, 2 3 seasons ashinde ligi.
Three seasons.
So that means alichukua hiyo 3 seasons kubuild team.
Yes.
Lakini Kenyan Premier League sioni kama kuna team ina building team ya kushinda. Either ukuje leo this season usettle kidogo, next season tunataka kikombe.
Kwa sasa hii naweza kuambia makocha wote wamekuwa Ingwe kutoa Patrick Osen. At least yeye ndiye ametupigia hapa gori hapa karibu. Na kwa wale wakocha wamekuwa hapo wote, Fred ukiangalia amekuwa best juu yeye hajalose derby yote akiwa player, hajalose derby akiwa the coach. So sisi kama fans tuko na hope and build team itakuja ikuwe sawa. Siku moja pia sisi tukue tunafanya tunajienjoy.
And also, I'm just curious.
Yes.
Nataka tu turudi nyuma kidogo, ukumbuke your first Mashemeji Derby experience. Ukienda study for the first time. I would love to hear from you. How was that experience? And then Mutia, you'll also tell me your experience, your first Mashemeji Derby.
First Mashemeji Derby yangu, kienda grao, hope hiyo ndio siku niliona kwanza watu ni wengi sana grao. Ha? Hadi nikashtuka. Juu nilikuwa kitu kama 28 ndio nilikuwa nimejoin FC. Na ilikuwa game yangu ya kwanza kabisa ya kwenda hapa Kasa. Tulipigwa.
Yeah, of course.
Yeah. But yani ile football vijana walicheza, mi nilifurahia. Yeah.
But ukicompare hiyo time before Mutie comes in, hiyo time mafans walikuwa naenda sana.
Walikuwa wanaenda sana, but derby nayo tulikuwa wanakuwa wanakuja sana juu tulikuwa na hiyo mazoea ya hiyo derby game unajua tu Gor itashinda. Yeah, sasa unapata mafano wako wanajitokeza kwa wingi. But ukiangalia hii derby ya saa hii, hata player wenyewe wametupea morali, mafani wako na morali, tunangojea tu hiyo siku
ifike.
Ifike.
Yeah. Juu tunajua hii game tunaenda kuwin. Sasa kubali timu ipigwe na Prison huko, Prison wakuja tushindwe. Ai, aje sasa. Aje. Aje.
Mnaenda kushinda.
Tunaenda kushinda.
Yeah.
Football ni 90.
Tutakuja kwa predictions baadaye.
Ndio hiyo. Yeah, Mutie.
Mutie.
Dabi yangu ya kwanza iliendaga 2014 kwa na Dan Serenkuma.
Alikuwa amezoea hao FC sana.
Nikikwambia the husband of teams. Jamaa alikuwa anasikia Serenkuma wanakosa kushow up. Also on terms of kitu umesema building teams. I think FC where they went wrong is firing Osems.
I think so, yeah.
I think the best coach I've seen in Leopards was Osems.
Na walikuwa wanacheza game pia fiti.
Osems ndio coach angeshindia jamaa ligi. You look at how he was integrating the youth into his team, the kind of football he was playing. I think he was the only coach hiyo time walikuwa wanacheza carpet football. Sijui nini ilienda mbaya, they fired the guy. I think ukiangalia AFC ni team inafaa kuwa inakimbizana na Gor. Hawezi niambia Police wametoka NSL wamekuja wameshinda ligi.
Shabana wamekuja juzi wamekuja na fijo sana.
Shabana wamekuja juzi sahii wanamaliza top 5. In terms of ambitiousness, jamaa sidhani wanakuwaga na any ambitions. Wao tu bora wamepiga Gor ama wamedraw na sisi. No, I'm just saying, let's just talk about the team that should be challenging Gor for the KPL.
Yeah.
Hao jamaa ndio wanafaa kuwa wanatu challenge. But you look at how, sijui ni hawanaga plan ama manifesto. Wao tu bora tu wako kwa ligi na wajarelegatiwa na watokee derby wa perform. I think that's where they go wrong. So we should bring a tradition of bringing coaches who are building things. Like for instance, nasemaga Kariobangi Sharks ingekuwaga wauzagi players wao, they'd be having a very good team. Every KPL team ukienda, 70% of those teams utapata players wawili wawili wa Sharks. So look at how Muluya builds his team. Anaendaga hizo games za high school, picks players, then he finds a way now to integrate them. Say wako na Aroko. Aroko alifunga jamaa bao kali sana. So we should have a tradition of hiring coaches who have a 5-year or 6-year plan. But also in terms of patience, fans hatunaga patience. Coach atakuja ako na plan yake, adraw game mbili, apigwe mbili, aende.
Huyu aende.
Yeah.
So sometimes you find yourself losing good coaches just because we lack patience. So yeah.
Yeah. And considering what Mutia has said, nyinyi hamna ambition. Hiyo hivyo ndio amesema, sio mimi. Nyinyi ni kama hamna ambition. I don't know kama una agree na hiyo, cause for a club as big as AFC Leopards, because I think even in terms of mwaka AFC iliundiwa 1964, hiyo ni mbali sana. Gor came in 1968. So basically tuseme AFC ni the elder brother wa Kogalo, right? So since 1998, don't you think hakuna ambition hapa Ingwe? Na mafans pia nyinyi hampush hii club to a point where you need to start winning. Vile I'm not saying violence mbaya, lakini there's a way fans can push a club ndio ianze kuwin.
Hizo mkutano hizo.
Hizo mkutano mnaitanga.
After kusalimia coach, hizo meetings.
Kusalimia coach.
Kitu ya kwanza mi kinaweza sema ni kama ni kusalimia coach.
Naitwa in meeting.
Hata uliona game ya Murang'a tulisalimia coach. Kwa wale watu walikuwa mmoja wa wale watu walikuwa wanasalimia coach, mimi nilikuwa ndani. Tukavuruga kabisa.
Yes.
Tuka make sure Trucha ameenda.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Juu pia sisi tunataka hiyo win.
Win.
Kitu ya pili tunaweza sema hiyo time ofisi tulikuwa nayo ilikuwa inatufelisha. Yeah. Juu sahii kwa football huwezi sign players, eh? Umpe kitu kama 6 months contract, 1 year. My friend, huyo player hakuna kitu yote atakusaidia. Juu ile time huyo player ni mzuri, ameshikana na team, contract yake imeisha.
Yeah. Yes.
Unaona?
Yeah.
So next season unafaa utafute player
Mwingine.
Mwingine.
utafute player mwingine.
Yeah.
Hiyo ndio shida FC ilikuwa nayo first kwa ile management ilikuwa. Kwa sahii tulikuja tukafanya election, tuko sawa na management, tumekubali tunatengeneza timu. Unaona?
Yeah.
Kufikia next season hapo mali mnani amesema, I hope tutakuwa hapo sasa.
Yes. So ungependa team wakibuy player asipewe short contract like 1 year, apewe like 3, so that achukue 1 year, I develop, then
Wakae follow. Yeah.
Yes.
maybe in second year sasa nakuwa player ako ready.
Unajua hata job hakuna vile mtu anaweza kupea contract ya 6 months useme utakuwa umeperform ama utakuwa umepick.
Yeah.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Juu ambapo unataka mtu akupe, hata England unaangalia hapo mtu apewanga contract ya chini ni 2 years. Ambapo hii mwaka moja ukijaribu kunini, hii ingine utakuwa umefanya nini? Umecatch up, uko sawa.
Uko sawa. But yes.
Timu itakuwa imeshikana, coach uko naye umempea time, ako na first 11. Anajua yenyewe game fulani nafaa nianzishe na nini na nani, atanipea win. Ama nipiga sub, napiga sub ya mtu fulani fulani. Vile kama saa hii Fred anajua mzuri sana, mimi Gori hata niamke saa 6 usiku. Niamshe tu kwa usingizi hivi niambiwe Gori nafaa nicheze na Gori hata kama ni huko Kisumu. Hiyo Fred anajua ni, kama si win ni draw. Juu anajua Gori si hata watacheza player 10. Hata wako na wapo walipigwa 8 huko kwa Senegal.
Senegal.
Huyo Fred atawin.
But speaking of hizo contracts, hizo players wanapewa 2 years contract, 1 year contract. Is it only hata si ati I think it's a FC Leopards issue or Gor Mahia issue. I think it's the league. We don't sign players for long, most of the teams. Kama end of the season unaona team inatoa 11 players, inaleta 11 mara moja.
Mara moja.
So I think ni issue ya league and niko na shida nayo and I've been saying it for a long time. I don't know you as fans from your perspective, because nyinyi unataka consistency kwa team, you want your players to grow with the team. Sijui nyinyi what are your thoughts on that?
I think financially, when you look at those teams that give players 6 months contracts, I think wanakuwaga wameangalia by January huyu jamaa atakuwa na perform aje na salary yake inakaa aje. So it's a bad issue we have. Juu player anaweza kuja akae 6 months, he performs better and then you lose him in January. So in terms of funding the teams, the league should also find a way on how si kila team inapewa close to 20 million ya kuoperate a season. That's too minimal. So if these teams are operating on a budget of 100 million plus each team, I think we might not be seeing 6-month contracts. So it's an issue to do with the teams, sponsorships, and also the league.
Us?
Mimi side yangu naweza sema kitu ya kwanza ni sponsorship kwa Kenya Premier League. Juu unapata timu imepata sponsorship in time before league ishe, mara kumekuwa na mzuzano na sponsorship na club ameenda. Issue ya pili ni federation yetu. Juu hii pia inafaa ikuwe inaangalia. Juu sometimes unapata team players, kuna team players wamecheza 6 months wajalipwa. Hiyo player unapata kuna hiyo contract ya 6 months. So unapata player anakaa 3 months anaamua akae kwa nyumba asiende training. So ambapo ni kitu federation pia inafaa iangalie. Juu si kitu poa.
Voke, I hope unajua Voke. Voke mmoja wa Gor. Ametuma message. Amesema I beg to differ na huyo fan wa AFC. Dabi ya kitambo ilikuwa ngumu sana kupredict nani atawin, unlike sahii au wamekuwa mabibi zetu.
Jitetee boss, jitetee.
Acha nisome nyingine tena. Akatuma tena. Player mgani atakubali kusign contract ya 3 years mali anajua hakuna kitu atawin? Because player mgani atataka kusign let's say a club more in this country, anajua hii club nikienda ni sign 3 years, hakuna kikombe nitawin. Because again, our players tutawakumbuka alichezea FC akashinda.
Akashinda ligi.
Hakuna mtu hakuna fan atakumbuka ama hakuna player atakumbukwa alicheza FC alikuwa na, it was the most expensive ama the highest paid player. But tutamkumbuka alishinda. Like I'm pretty sure akina Fred na ndugu yake Boni walikuwa kwa ile team ilishinda ligi ya 1998.
Ligi.
Si ndio?
Yeah.
We don't know pesa walikuwa wanalipwa hiyo time.
But tunajua walishinda ligi.
Walishinda.
Tunajua walishinda ligi.
Walishinda ligi. So mimi kinaweza ambia huyu jamaa kitu ya kwanza, Eriko. Kitu ya kwanza ni unajua team si lazima tuseme kukaa kwa FC Leopard 3 years, atutakaa hapo 3 years hadi FC kubebe league ama ikose kubeba league. Unaweza kaa FC 1 year, umepewa contract ya 3 years na ukae FC 1 year, but juu ya mchezo wako umecheza mzuri nini nini umeonekana mahali umeenda. Hiyo ni faida kwa team, kitu ya kwanza. Team itakuuza.
Make do.
Yeah, wa make do. Kuliko ulikuja tulikusign, eh? Labda signing fee tulikupea 1 million, tukakupea contract ya 6 months ama 1 year. Hiyo 1 year umekuwa mzuri, umetoka hapo umeenda Gori free, unarudi una panic. Unajua si mzuri.
Hebu address, kuna mtu una address.
Directly.
Ana target mtu. Ni nani huyo una target?
So ambapo ni poa ukae hapo ujipige marketing juu ni job pia. Si ati ukiperform mzuri utakosa kuonekana.
So basically inakuwa kaa platform ya kuperform, uonekane, uende.
Sorry to interject.
Ukiangalia tumekuwa na striker kama Makwata.
John Mark Makwata.
John Mark Makwata. Alikuja akaperform, akaonekana, akaenda Akaenda Zambia.
Akaenda Zambia.
Tumekuwa na Machapo, Evans Rupia.
Rupia. Linda TZ.
Nilikuwa nataka kumwambia chances za kuenda nje kucheza ligi za nje ukiwa FC Ni ngumu compared to ukiwa Gor.
Ni ngumu.
Simply because I don't think scout atakuja hapa Kenya. Scout atakuja ulize who have won the league in the last 5 years, atapewa Police na atapewa Gor. Huu ni mtu mgeni amekuja anatafuta players. So atauliza where these teams playing, I need to look for players. Hata tafuta jamaa simply because I don't think they've placed themselves in a place whereby they can be easily identified. Because you look like in the last 5 years, who's the player that Leopards wameexport, wamepeleka ligi ya nje? Ye amekumentionia Willy. Gor every season we have like 2-3 players wanaenda kucheza nje. So that's in terms of finances, it's also brings finance to us. But to them, ndio maana nilikuwa nasema issue ya scouting. I think these guys should work hard and make sure like tusifike 2030 kama mjashinda ligi.
Haiwezi fika, ndugu yangu.
2030.
Haiwezi fika.
Vision 2030. Hold that thought. Tunarudi na Vision 2030.
Haiwezi fika.
Wacha tulipe tusikie wana Pepsi wako na nini ndio turudi na Vision 2030 ya FC. Vision 2030 wacha ikianza huko 22, huko 203 202.
Kila mtu alikuwa na aspire 2030.
Na ilikuwa inakaa mbali sana.
Na ilikuwa inakaa mbali.
Sasa hivi wacha is only 4 years.
Sasa imebakisha 4 years.
Wacha tupate Pepsi ndio turudi.
Reset. Refresh. Reconnect. Kunywa free airtime with the Pepsi Playtime on the Fresh SportyFM's Breakpoint, 10 a.m. to 2 p.m. on SportyFM.
Yes, tunasema you break down stress in bites and sips here on the Breakpoint, and of course tunasema ukinunua, ukikunywa your favorite Pepsi drink, simu yako pia inaweza kuwa ikikunywa free airtime.
Yes, and there's a variety of Pepsi drinks that you can enjoy. Of course, you have the Sting Energy drink, you have the Mountain Dew, and of course, the entire range of the Mirinda flavors.
The Mirinda flavors come in 5 amazing flavors, including orange, fruity, green apple, pineapple, lemon, and of course, beside them, there's the 7-Up.
Yes, and as you enjoy your favorite drink, we want to give you a bit of airtime. So under the bottle top of your favorite drink, there's a code. So dial *459*3# and send the code under the bottle top, and you'll be able to win instant airtime guaranteed.
And here on SportyFM, we are calling you to go beyond sports and enjoy playing the game in life. Na tunatumia the hashtag kunywa airtime na Pepsi.
Mambo ina flow easy. Ukikunywa free airtime with the Pepsi Playtime on the Fresh SportyFM's Breakpoint, 10 a.m. to 2 p.m. on SportyFM.
Tulikuwa kwa Vision 2030.
Yeah.
As an FC Leopard fan, because umesema ulianza kusupport FC, the first game ya FC ama derby Ilikuwa derby.
Ilikuwa derby. Yeah.
Hiyo ilikuwa game yako ya kwanza FC.
Ya kwanza FC.
208.
Yeah.
208 until today ni kama 17 years. Si ndio? Hizi miaka zote umekuwa FC fan, hujaiona FC wakishinda league. Maybe hizi cup competition umeona, right?
Lidonde.
Yeah, at Lidonde.
Lidonde Cup.
Unaona
Walishinda cup competition Go TV Shield, yeah, walishinda.
Mozart. Go TV.
But
tukipiga shemeji.
Unasikia vitu wanajigamba nazo.
What ni nini unaona FC wanafaa wafanye ndio wafike zile level za we are now ready kuanza kuwin league? Because sahi hata most of us even forget that FC wamewahi shinda Go TV Shield, but ile ligi tunajua mulishinda, si ndio? What do you think as a fan FC wanafaa wafanye ndio sasa wakuwe competitive as a club, wa compete na kina Gor na kina Police?
Mi kitu ya kwanza tunaweza sema kwa mafani wetu na ofisi jumla, kitu ya kwanza ni scouting. Unaona FC inafaa ifanye scouting ambapo ya vijana wadogo, scouting vijana wadogo, kuja na hawa vijana wapee contract ya ama 2 years to 3 years.
My friend, ukilose league season ya kwanza, next season uweze lose. Hiyo ni kitu ya kwanza FC inafaa ifanye. Zingatia sana na junior team. Juu ukiangalia mpira sahii ni vijana ndio wanacheza. Mambo ya wazee sahii ni kama imepungua.
Wazee tumetoka sisi.
Tumetoka. So mimi mentality yangu ni ofisi ngangane tafuta junior team. Waangalie vijana wa shule. Vijana wa shule wang'ang'ane. Kitu mimi naweza sema ni contract tu.
Na pia au vijana wadogo wakileta kwa team, nyinyi kama fans pia lazima mkuwe patient, because huwezi leta kijana ako 17, 19, 20 alafu mna expect tunataka ligi next season.
Ukiangalia mzuri, mafano FC wako na patient mbaya sana. Ukitaka kujua mafano FC wako na patient, Shikanda alipiga 6 years chenga. Akatuambia hii ilikuwa corona, si ile ingine. Walai nawapea. Lakini tulivumilia. Kama saa hii tulifanya election, ilikuwa this year, si ndio?
Yeah.
Na tuko na hope na ofisi juu tuliwachagua, walipata hiyo time ulikuwa na msukosuko ya contract nini, but tumekubali na wale players wametupea kufikia by January. Najua kama kuna mahali kuna makosa nini nini, technical bench cup itarekebisha. Isharekebisha, tumalize season tujue tumemaliza namba ngapi. Tukianza season next year 2026 2027, I hope kama ni signing, unajua kama ni ukiwa technical bench unajua yenyewe ni lose league juu ya hii na hii na hii, hizi draw zenye amepiga ama lose zenye nime lose na nime lose juu ya kukosa mtu fulani, mtu fulani na mtu fulani. Kama ni signing, najua nafaa ni signing player mzuri anakuja kunipigia shughuli. Sasa nataka ligi. Sitaki hizo, sitaki kubahatisha, nataka Ndio maana tumeamua sasa tumekuwa patient kwa Fred.
ligi.
Kuna hope na yeye, tuna shida na yeye na tumekubali kumpea time.
Absolutely.
And something different about hii Mashemeji Derby, for the first time I think in history, madem wataanza. So you'll play the women's, that is the Gor Mahia Queens versus the Leopards.
Leopards.
Wataanza, wata sort of play the first match, alafu ndio derby ianze. I don't know, I would love to hear your thoughts because naona pale mtandaoni it's divided. There are people who are for it, there are people who are against it.
Kuna watu wamejam by the
You as fans, tuanza na Mutie, you as a fan. I don't know what are your thoughts?
Jogi. Jogi, nakubali kitu kaa hiyo.
Hiyo ni kureverse jogi. Sidhani hata mi nishaona derby ya Manchester derby inaanza Man City na Man U madem. Alafu it's not like we are not advocating for women's football, but I also don't think we have a football pitch that can accommodate two games in the same day. You look at a derby, it's a game we want to have a good playing surface. Hakuna excuses. Team isifungwe isemekane wale walianza game saa 6 Wameharibu kiwanja.
Wameharibu kiwanja.
And I think they've done that as a way of bringing fans back to the stadium. They're also looking at it from the financial point. Juu game derby ni 3, so wanajaribu kuangalia hiyo derby hatujui masaa.
Yeah, by the way, 3/4.
3/4. Juu kwa Azam inasema 4, that's the official broadcaster. Gor anasema ni 3 kwa ticketing zao. So also it's something that they should clarify before Sunday. But wameweka hiyo double header. Personally, according to me, hiyo game imewekwa juu ya pesa.
Ama could it be isaidie pia fans waingie kiwanja mapema, na ukiingia mapema upate something ya kuwatch, usikae tu nde the whole 4 hours bila an activity.
But I'm curious on that. Kwanza ukinunua hiyo ticket, is that ticket both for your game ya madem na hiyo game ingine?
Yeah, it's both.
It's both.
Yeah.
Both.
And then how the women now wana make do aje hapo sasa? That is my swali yangu.
I think because we are also home, hii fixture ya women. So it's the same club, same team. So I think that's where they'll just split the finances. So because it's the same team, I think they've only decided hii pesa yote tu tutapata, because you're also the same people who run the women's football. It's not like the women's team has a different executive committee. So I don't think they have any issue in terms of funds.
We sijui we unafikiria madem kwanza ndio sasa the main event.
Uko aje? Your thoughts?
Ya kwanza tunaweza sema ni kwa ligi yetu ya Kenya, unajua tuseme timu yetu timu ya mademu kuhost timu ni do. So ukiangalia sasa ligi ya Kenya umehost timu mara mbili tofauti ground. Ni ngumu juu ya expenses. Gor imeamua host Nyayo. Juu watu wafike mapema vile umesema. Usikae before kuna performance juu ya Musa Jakadala.
Musa Jakadala. Yes.
Uone game, uje uone performance ya Musa Jakadala, tukingojea derby. Mimi kwangu sioni ni shida.
There's something nilikuwa nataka kusema ya FC before Hilda tuulizie story ya double header. In terms of hii new leadership ya FC walileta. We're in December. They don't have new kids. In terms of ambitiousness.
Ambition haiko.
Ambition haiko. And also you look at the signings their new management brought in. They didn't sign from the league or from, I can say they signed from outside, but ukiangalia players walileta, you can't track their performances. You look at Gor, we brought in Kibwage, captain wa Tusker.
But mleta Amono, huu Chepa amekuwa na issue sana naye tangu aingie.
Tukaenda FC tukawaibia captain.
Mbandi.
Tukaleta Badi. Siraj. Brian. Those are players, and Fidel.
Yes, Fidel Oiga.
Those are players you can look at their track record and see how they've been performing in the league. Those are quality players. And when you look at their performances, they've been helping us in one way or the other. Apart from Siraj and Bandi, who I think they'll start integrating in the team in January because of Mozart. You look at FC, I can't speak about their signings because walitoa players NSL. They brought them in the team. That's why I'm saying this team should be challenging us for the league. But you just look, they signed Tyson from Police. Tyson is a very good player. FC have been struggling in terms of creating chances. They have Kinyanjui on the wings. They have Otieno on the other flank.
Aguero.
Aguero.
Yes.
And they have Koloti and striker wenyu mwingine anaitwa nani?
Sanyonjo.
Senyonjo. These guys are lacking a midfielder who can create chances for them. You have Tyson on the bench. Why can't they play this guy? I've seen the coach, he usually uses Casey and Oundo. Those are like your defensive midfielders.
Yes.
They can't create a lot in terms of chances. And then you throw in Kelly Madada. You look at Kelly, he's a young lad. So you need a player who has been playing in the league constantly to help the young lad like know when to create chances, when to keep the ball. So there's something that they need to do because I don't really think Tyson should be sitting on the bench.
On the bench, yeah.
Yeah.
I mentioned a player that maybe I'm not an FC fan, but is a player I always follow whenever I'm watching FC. That is Musa Oundo. I see him and I see John Obi Mikel kinda kumbali because I see him as a very good defensive midfielder. In fact, kuna time nilisema he needs to look for a better club.
Yeah, sure.
Musa Oundo, fantastic hapo DM role. But hapa katikati, the player who now creates the goals for you, the Taiso kind of guy, the Austin kind of player, amna. Maybe this is one of the reasons maybe amfungi mabao mingi na pia mko na draws mingi pia. Shida inaweza kuwa ni gani?
Kitu ya kwanza, I hope ukiangalia game kama ya last year ilikuwa Sharks.
Yes.
Na game ya Murang'a Seal vile amesema.
Yes.
Hizo game mbili naye naweza sema vijana wetu hawakujituma, kitu ya kwanza. Game ya Murang'a Seal walilala. Na I hope mimi siwezi sema ati kila siku inakuanga mbaya kila siku. Na ilikuwa mbaya hivyo kwa hizo game mbili. Sasa hii hata vijana wenyewe wanajua wenyewe wame lose game mbili na mfano wanataka win.
Yes.
Hiyo ni kitu wanajua. So mahali wako saa hii wanajua wanafaa tupee win. Na najua derby ni game inaona na watu wengi. Kama ni scouting ni kila mtu wako anafaa kuona derby. I hope vijana watajituma. Na ukiangalia midfielder FC, tuseme Oundo ni midfielder mzuri sana.
Yes.
Sana. Ambapo kuchezesha Oundo 6, upigishe mtu kama Wanyama 8, derby zote ukiangalia Wanyama ametupigia 8.
Yes.
Tujai lose.
So for you, Wanyama is your typical number 8 hapo katikati.
Kabisa.
Then Oundo ana shield defense.
Yes.
So hao wawili wakikaa hapo katikati.
Sinanga wasiwasi.
Uko sawa.
Sinanga wasiwasi. Gor ni kelele tu vile anasema hapa ati, oh, quality players. Quality players unapigwa na askari wa prison 4-0, amesema 4-0 waliweka second team. Second team sasa hii mwenyewe anajichanganya ni quality players.
Aus, Jedwali aliulizwi swali.
Ongelelea kwa namba ngapi?
Namba ina shida, ligi haijaisha.
In terms of hiyo game yetu.
Ligi haijaisha. Ukiangalia mzuri kidogo tu. Ukiangalia mzuri ile wakati Gor ilikuwa na win ligi sana. Utapata ni ile wakati wewe ofisi ya Bakinabaro Otieno wakiwa kwa FKF. Lakini sasa hii the same tu na sisi. Game zingine wasuesue wapigwe. So hata last season umeona akisuasua game mingi sana akapigwa, mbio zina nini nini, mbio zimekuwa mingi hata kuliko si. So mpira ni lucky tu na kujituma. Makosa kidogo ndio mtu hufanya na panic. Kwa sasa hii coach hata yeye mwenyewe mahali yako ajue yenyewe mafan niliwafanyia makosa kwa last game. Hiyo makosa haiwezi rudia. Yeah.
Before Mutie aingie, kuna fan ametutumia message. That is Abra, na umeguzia coach. So lazima nikwambie hii. Fred Ambani should stop telling us he hasn't lost the derby ama to Gor as a player or as a coach. Atuambie kama coach amepiga Gor mara ngapi na ameshinda trophies ngapi. Huyo ni Abra ametutumia message. And Mutie, you wanted to say something?
Yeah, it's in terms of the midfield.
Yes.
You look, anasema tulipigwa na askari wa Bomet.
Yes.
When you look at the subs, coach alipiga hiyo game. Morrison was playing as a center back. At some point Morrison was a lone center back. So it just shows you ilifika to point coach akaona jamaa nimepatia opportunity wacheze. There is none of them mwenye anataka kuprove point. So let me just throw in my guns, the guys who have been playing well for me, and let them try what they can do. Let me go back to talking about the quality players we have. Look at our midfield: Austin, Morrison, and Alpha. This season Alpha has been struggling because of fatigue. Alimaliza kucheza last season, went directly to Chan. He was a starter. Chan ikaisha. We played two national team friendlies. A week later, the league started. Went for a break, international break. The same Alpha akacheza game ya Ivory Coast. Hiyo ikaisha, tukakuja ligi, akapigwa 8 na Senegal. Tukakuja tukamtupa game ya Tusker. You look at how the guy was moving at some point. Hata nasema we'd rather draw games, bench Alpha game mbili. You need this guy to get back to what 100% fit.
100% fit.
And also I think you know the thing about his move that was blocked by the club.
To Algeria.
Yeah, club, yeah.
I think it's something that has also been affecting him.
Yes.
But I think the 3 weeks he has been resting, I'm pretty sure now we'll see the Alpha we are used to.
Yeah.
I'm talking in terms of the quality we have in our team. We have Austin, who we can always rely on. We have the same Alpha. These guys are box crushers. You look at our game versus Police. We dominated Police in all aspects. Possession-wise, creating chances, and also we dominated them in terms of we won that game.
Yeah.
Yeah.
And that game was won by the 30th minute. So that's the same difference that FC lack. They don't have those differentials who can come in when the game is tight and decide games. I feel like if the game looks like it's 0-0 and you need a player you can count on, I can say we have Austin we can rely on. We can rely on Alpha. We signed Felix Mboya from Posta, a very good striker. I think he was the top scorer.
And even Ebenezer. Yes.
Mboya was somewhere in the top scorers.
Yes.
Yeah.
And then we have Ebenezer Adukwa, top player. Sharif Musa, who this season he has decided, guys, last season you guys took a toll on me, so this season I'm giving back to you. So he has been on form. So
Ni player alikuwa anataka kusalimiwa kidogo, si ndio?
last season, I think last season team yetu kila mtu tu alikuwa tu chini.
Yeah.
Generally, from coaching to the players, it's something that was affecting everyone.
Yeah.
And that's the reason to why pia fans walitoroka. Because at some point players tu walikuwa tu twendeni tucheze hii game ituondoke. But I think this season the coach has come in with new mentality. You have to fight for me to give you a position. So I think, yeah.
Jeff.
Yes, I'm just curious. I want both of you to tufikirie kidogo. Like now you, Mutie, is there a player in FC Leopards Saizi unaweza tamani akuje Gor Mahia? Na we Oush, is there that one player pale Gor unamwangalia unaona this is quality, naweza tamani akuje AFC?
Us atakwambia wako wengi.
Nataka tu mo.
Ousa anakwambia first 11 yote.
MTA.
Hao jamaa kwanza wajue Kelly Madada ni fan wa Gor. At some point we will pull a bird on them. Tutaendea Madada. So I think the only player I think in FC who can fit in our team is Oundo.
Yes.
Aha.
Oundo and maybe Casey.
Yeah.
Look at Casey as a player who can rely as a centre back and as a defensive midfielder. So also I think that's the headache Ambani anakuaga nayo, because Casey can perform well in any of those two positions.
Yes.
So yeah, I think for me it's Oundo and maybe Casey.
Casey. Casey.
Casey.
Musa Oundo, fantastic player.
Yeah.
Us. Sema to the whole team.
Ah, si the whole team.
Anza tu na Brian.
Kwa goal.
Si the whole team. Bryce amekuwa Bandari. Kila mtu ameona chenye alifanywa kuwa Bandari.
Sasa yako na clean sheets ngapi?
Mimi pale Gor, by
Yeah.
Yeah.
the way, mimi tunaweza sema ni Sili kwanza hapo nyuma.
Ehe.
Katikati Morrison.
Enoch Morrison.
Morrison.
Yes, peke yao tu.
Fantastic.
Yeah.
Ame mention Morrison na ni player hata mimi ni player nampenda sana vile anacheza ball, but kind of question is mentality and discipline kidogo.
Yeah.
He gets a lot of unnecessary yellow cards.
Yellow cards. Yeah.
Yellow cards, yes, referee ashapuliza kipenga, ni free kick, see, move on, but he talks too much.
I think this season ako na yellow cards, I think 4.
For now, yeah.
So he's one away from suspension.
Are you worried as a fan, considering the fact that yes, Saindi anachezwa at the base of Kogalo's midfield, now with the vile ana behaving saa zingine, now we are headed to the derby, he might get a fifth yellow card na kuwa suspended for the subsequent game?
I think it's something that the coach might have also noticed.
Yes.
Every game he gets cards. So it's something that discipline-wise, the coach will work on it. But also in terms of, you always need a player like Morrison. A player who can get things heated up and get also the opponents to get booked. He's that kind of player who can act in the pitch. Foul kidogo, amelala.
No complain.
Yeah, na complain. So in one way or the other, yellow cards afai kuwa anapata hizo yellow cards consecutive hivyo. Juu sahii nikikwambia name for me one player will be booked on Sunday,
Morrison
Ako pale.
Ako kwa hiyo kitabu.
Is one of them. That's true.
One of them.
Yeah.
So it's something that he should change. But on top of that, he's a very good player. So yeah.
Yeah. And I think we just want to take a breathe and ndio sasa tukirudi tumalizie with the predictions. Sahii naona pia team imesema, Kogalo amesema ni only 18,000 fans are allowed. I mean, they're only selling 18,000 tickets.
Tickets, yeah.
I don't know, tungependa penda sana tusikie maoni yenyu about that, because ordinarily we are not used to seeing Nyayo with it to 18.
18.
Tunafikianga Nyayo is around 30 25. Then also vendors pia wamesema ati vendors will pay ndio wauze.
Watalipa 500.
500, yeah.
I think they are borrowing from Chan.
I think also it's football is growing.
And it's money.
And for you to sell something, you have to pay for it, because if you're a vendor and you buy a 500 ticket, you're making money.
Yes.
You will, in one way or the other, utarudisha hiyo pesa.
Utarudisha hiyo do.
Yes.
Juu 18,000 fans, huwezi niambia za vendor, hata kama siku itakuwa mbaya aje,
Yeah.
Hauta make
hautakosa 3,000.
Yeah.
Aya, hold that thought. Wacha tupate sport update right now.
Sawa.
Look out! Home run! Top story hits, no misses. The Sporty Update on SportyFM.
Yes, Sportybet Kenya are now the main sponsors of the Karori Kipchumba Volleyball Tournament, contributing 4 million Kenya shillings. The annual event runs from 19th to 21st December 2025 and aims to support and promote athletes across all sporting disciplines in Kenya.
Yes, and in basketball, KPA women's basketball team opened the WBLA campaign today at 4:30 p.m. against FAP of Cameroon at Al Ahly Stadium. The Dockers are 2023 silver medalists, are in Group B with defending champions Ferroviário of de Maputo and Nigeria's First Bank.
Gor Mahia says only 18,000 fans will be allowed into Nyayo Stadium for Sunday's Mashemeji Derby, in line with Sports Kenya directives and CAF safety regulations. Gates open at 9 a.m. with enhanced security and 11 a.m. women's curtain raiser before the 3 p.m. kickoff. That's the sporty update, 1 minute after 12.
Look out! Home run! Top story hits, no misses.
The Sporty Update on SportyFM.
Yes, Mutie, tunaanza tu na hiyo the news item tumesoma. 18,000 tickets ndio zinauzwa and reasons are given, CAF directives and of course CAF standards and the Sports Kenya management waliambia you can't, kama stadium ni 22,000, you can't sell the entire 22,000. I don't know what you think about that.
I think it's a standard CAF has been maintaining. Also look at Chan, how they were selling the tickets. So it's a football standard. So what I can say is let the fans buy tickets because also you said something, they have an early kick-off fixture to avoid the long queues and the stampedeness between the fans. So it's something they are trying to avoid, sorry. So watu wanunue tu tickets mapema for the 18,000. So ukikosa, you can just watch the game from home.
Watch kwa TV. Kuna niliona mtandao ati since itakuwa 18,000 au watakuwa mafans wa AFC pekee. Because wao ndio wamekuwa wakikuja stadi.
Kwanza fans wa FC walikuwa wamesema hii derby hawakuji.
I don't know what you think about the fact that imekuwa reduced, because ordinarily we expect the last Mashemeji Derby last year, Nyayo ilikuwa full. I think we are going to around 28,000 if I'm wrong, not wrong. Sahi we might see a bit of empty seats kwa hiyo study. Safety first, ama wewe unaonaje?
Kitu ya kwanza, kwa hii 18, sema 15 pea Ingwe. Hao watakuja. Si tuko na, utaona, si ati nakudanganya, hawatakuja. FC watajitokeza. 15 pea Ingwe. Hizo 3 wapee.
Pee Gor.
Ule fan atakosa. Mimi kwa area yangu naona tu aone kwa TV. Juu hii ni rules za CAF ambapo si poa kuvunja. Na safety
Safety is very important.
Safety is key.
ni kitu ya muhimu. Kitu ya pili ni I hope after hapo kiwanja ya pili tunataka tutumike next game. Si ati ni game ya mwisho. So ukikosa hii unaweza kuja kuone
Next.
The next one.
Yeah.
Yes, and in terms of just nyinyi as fans, of course mmeenda derby kadhaa several times, zingine zimekuwa na mshike mshike, tear gas sometimes here and there. I would just love kusikia your thoughts in terms of going forward. Venye Mutie amesema ball inaendelea kugrow. So as fans, game ikiendelea hivyo kugrow, what are some of course changes ama improvement yenye mnaweza tamani kuona kwa derby tukiendelea as football grows in the country?
Mimi kitu ya kwanza naweza sema kitambo derby bedhe ilikuwa mbaya, ungekuwa tu unaweza enda na mtoto. Ulikuwa watu wenyewe uko na wasiwasi. Juu before hata hiyo tear gas, vurugu, sisi kwa wenyewe tulikuwa tuna mara mingi sana tunapigana. Lakini sasa saa hii tumesha grow. Utakuja tupigane, tupatane na wewe kwa kazi ama tupatane tupige jirani yako. Sasa hii ni tuende tuone mpira, ikisha tutembee polepole tukitoka.
Tukitoka, yeah.
So mambo ya vita sasa hii kwa derby iliisha.
In fact siku hizi naonanga hata mafans wa both sides from Tao wanatembea tu pamoja.
They go together.
Pamoja. Sisi ni semeji, barabara ni moja kwenda nyumbani. Tunapigania nini sasa?
Gari pia tunapanda tu moja.
Gari pia tunapanda gari moja.
Yes, ndiye.
I think with time fans have grown. The hooliganism imeisha. Ni hapo tu kwa uwanja. So utapigwa kwa uwanja and then small small banter and then life moves on. So something that teams need to look at is ticketing. Ukiangalia kuna game ya Gor ya Kasarani, Lango Pass ndio wanauza tickets za saa hii. They did the same na tickets za Kasarani. So in terms of those guys who are always scanning the tickets, unapata watu wawili wanataka kuscan 10,000 tickets plus. It's not doable. So in as much as the clubs are looking at the financial side, also have guys who can scan those tickets faster.
For streamlining things.
And I hope on Sunday they'll have people who can do it faster.
Yes.
Ama wafungue gates.
Wafungue gates.
Yeah.
Unaenda Nyayo unapata entrance ni mbili.
Yeah. I told you the same thing.
You need to have like 5 gates. Ama I go to events. What they do in events, wanakuwekaga tag. Have scanning points in town. Ndio mi nikiingia town asubuhi 8, I can scan my ticket, niwekwe band,
Uweke tag,
Na uweke hiyo band.
imeandikwa Mashemeji Derby or something.
Ukifika,
Ukifika ni ni
Ukifika ni kuonyesha tu steward ka
Na unaingia.
kuingia.
umeingia.
Yeah.
In terms of unajua pia hiyo kupanga line, all of us hatukuwagi patient the same. Huu utapanga line kidogo useme, ah, jamaa ana waste time. Mwanzie kusukumana. Utaanza kusukuma mtu alifika hapo 1 hour before wewe.
Vita inaanza.
Vita inaanzia tu hapo. So in terms of ticketing, I think they should buy hiyo idea ya kuweka watu tags kwa mkono. Juu hata mimi at the end of the season, last season ulikuwa unanunua ticket physical, Unafika inararuliwa.
Yeah, true.
I want at the end of the season nikae chini niseme, hii season nimeattend games 30.
Yeah, even fans collectibles.
Because you also want to go keep them.
Yeah, collectibles.
Yeah.
Yeah.
I want to keep, niseme timu yangu last season, this is how they were designing tickets.
Yes.
Have we improved this year?
Yes.
Exactly.
This is how we were operating last season. Juu sasa nikikuja nikwambie nilienda derby ya last year, uniulize hebu evidence.
Hauna proof.
Hakuna evidence.
Na for instance nilienda simu yangu ikazima, sikupiga picha.
Yes.
And I have a tag. Nikwambie ndio hii tag yangu.
Yes.
So as the game grows, also let's look at spend so that you can get quality things.
Yeah.
Usiseme mimi tu ni ticket scan pita. No, I need nikinunua ticket, tag me.
Yes.
Nikuje town, I come at 8, uniweke tag. Hata kama nitaingia hiyo game second half. Na useme kuna gates tatu za watu wako na tags.
Yes.
Becomes easier for people to get in the stadium because you might be free on Sunday, I might not be free.
Yeah.
So we utataka kuingia stadium mapema, mi nitakuja na rush. And then what happens when your ticketing devices fail?
Inakuwa shida.
Inakuwa tena shida. Mnaanza kusema rudi hivi, panga kwa huyu. So it's something. Again, nimeona wameanza kuleta performances. I think siku ya derby inafaa kuwa siku active, live and bubbly. Have a fun fest outside the stadium.
Yes.
Kama ni vendors unauzia ticket, let them set their tents outside. Ndio upate you can go outside, grab something at halftime, and then you come in. We are not marketing this game enough. That's the other problem we have. We usually market our big games 3 days to or 4 days to. The league is under SportPesa. Whoever runs that league has money. You've had 2 weeks since that game was postponed. We should have seen billboards Of the game.
of the game.
Nyayo should have been branded. Mombasa Road, those signage posters should have something to do with the game. Not everyone can afford to have an Azam decoder or something.
Yeah.
So what's the most important thing that you've done to advertise for this derby? You can tell me that kila fan ataangalia hiyo video ya Azam, okay, Azam ndio wana advertise derby, so Sunday kuna derby. No. We need to find ways and avenues on how to market this game better.
Yeah.
Because by now we should have sold out the 18,000.
Ingeshaisha.
Sasa hiyo na Friday hizo tickets zinafaa kuwa zishaisha, but because we don't
Hold on kidogo, I think tuko na phone call hapa.
Okay.
Hello. Hello.
Hello.
Yes, tunaongea na nani jamani? Karibu sana SportyFM.
Ni Kinuthia Mwangi.
Kinuthia.
Nasikia mko na mafans wa Gor na FC hapo.
Yes.
Sasa najua mimi nitakuwa Sunday nitakuwa Nairobi.
Yes.
Na the last time nilienda game ya Gor ilikuwa ile game ya Gor na Nairobi United.
Yes.
Na nilikula tear gas.
Hiyo ni ile Gor walishindwa finali.
Ile finali. Sasa hebu waambie waniassure kutakuwa na enough security.
Hata mimi nakuassure kutakuwa sawa. We kuja game, usiogope.
Nikuja game.
Kuja game, acha uoga.
Sawa sawa. Unajua last time nilikula tear gas, sasa lazima niangalie angalie maneno.
Hata Chepa aliwahi ambiwa hapa that tear gas ni Part of the
It's part of the game.
Yeah, hata mimi nimekuja several times.
part of the experience.
Okay, sawa.
Ni spice kidogo tu.
Acha nitajaribu kuattend.
But usiogope, Kinuthia, usiogope. I think saa hii vile Ousa amesema siku hizi study is very kila kitu iko safe.
Yeah, come through.
We kuja tu study, usiogope kabisa.
Okay, sawa sawa.
Okay. Umesikia? Mpatie assurance kwa anaogopa ni kama akikuja anaweza kula tear gas vile alikuja last time, but I think saa hii vile Usu ulisema, saa hii ni kuzuri sana.
Sahii derby tumegrow.
Yeah.
Yeah, namba ya vita sahii tuliacha.
Yes. But then tukimalizia, I just want to now hear from you both of you. Hii game, ile team itaishinda, itaishindia from where? Midfield, striking ama defense? Is it the team that has the best defense or a better defense will win it? Ama the team that will dominate that midfield will win it? Ama the team that has the firepower up front will win it?
Yes, and players to look out for.
Mutie. Yes.
For my team, I think you look at the kind of goals you've been scoring. We're using long balls.
Yes.
The center back plays the ball to the wingers. So I think FC will come in this game focus about our midfield three.
Yes.
Austin, Alpha and Morrison.
Yes.
So they'll try to overload our midfield. So this creates spaces for your wingers. Sharif has been clinical this season.
Yes.
Ebenezer has also been very good.
Yes.
And we have Mboya, who's also good in terms of finishing.
Mm-hmm.
As I said, FC they don't have that stable number 4 and 5. They are center backs.
Yeah.
Mm-hmm.
Those positions keep on varying each now and then. So them focusing on our midfield leaves their center backs vulnerable. So I think where we will win this game is our wing backs and our center backs playing long balls to our wingers and also our attackers.
Mm-hmm.
We might not be so focused in the midfield because I know that's where also they'll have concentration on.
Focus on.
Yeah.
But if you bypass that midfield, you also have good players on the flanks. So yeah.
Mm. Mm-hmm.
Oh, tutarudi kwako uniambie scores. Ehe.
Mimi side yangu,
Yes.
Mm.
ukiangalia game mingi Gor imetupiga juu mistakes za defense, back pass.
Na mkiblame goalkeeper wenyu. Sita mention your
Mimi kwa side yangu siwezi blame goalkeeper.
Yeah.
Mimi kwa side yangu naweza blame tu defense yetu
Yeah.
Mm-hmm.
juu ya back pass. Juu ukiangalia ile bao tulifungwa na Austin ya last, Opia alianzisha ball poa. Kama ni kutoa, Owino angetoa hiyo ball, yeye akamrudishia.
Yes.
Mm.
So ndio goalkeeper akaamua kuchenga. Most mara mingi Gor imetufunga juu ya makosa, mistakes.
Mistakes. Yes.
Na sasa hivi ukiangalia player anaenda kucheza derby, Owino ni mtu amecheza derby mara mingi.
Yeah.
Mm.
Randy ni player amecheza derby mara mingi. Tuseme Wekesa derby yake ya kwanza.
Yeah.
Na Oundo ni player amecheza derby. So hapo jana watajituma na wako ready na derby. Yeah.
Mm-hmm.
Kwanza you guys need to make sure that mmemark Oundo sana, because the last derby ya Nyayo last time he was the one who dictated the midfield.
He dictated, but you remember alikosa tu hivi kidogo apewe yellow card ya pili. He had a yellow card.
Yeah, had a yellow card, but he
But as I'm saying, last season you were struggling.
Mm.
So this season I can tell you who will play on Sunday.
Yeah. Yeah.
So ukiangalia midfield yetu ya last season ilikuwa Juma and Austin, who was struggling with injuries, and then Alpha.
Mm-hmm.
Yeah.
This season you can also see Austin is pressing.
Yeah.
So in terms of capitalizing, your defense ya FC, as I've told you, they are shaky. They've been having mistakes game in, game out. So it's with our high press, it's something that we will capitalize on.
Mm.
Acha ngoma itambe. Predictions ama Chepu kuna swali mwisho?
Predictions.
Yes, predictions now.
Yes.
Nani anashinda na mabao ngapi?
Na ngapi?
'Cause
2-0 first half, tutakuwa tumemaliza hiyo game.
We.
Kogalo winning 2 goals to nil.
2-1.
2-1.
Ingwe ita win 2-1.
Ingwe ita win.
Yeah.
Wow.
We.
We shall be there. We shall be there.
We will be there.
We will
We will be there.
We will be there.
be there to see. But asanteni sana.
Yeah.
I don't know kama mnaweza kuwa na the last word to the fans, by the way.
Yeah.
Fans too, because they are very very important when it comes to football. Kila mtu sekundi kidogo tu. Mtie.
They're welcomed on Sunday.
Yeah.
Just come watch the biggest teams in Kenya compete, even though one has not won the league for the longest time.
Yeah.
But I'm pretty sure you'll be entertained.
Yeah.
Buy your tickets early in advance and also be there in the stadium early in advance to
Mm-hmm.
Yeah.
also avoid a little bit commotion between you and those guys who will be guarding the stadium.
Yeah.
Mm-hmm.
So come one, come all.
Come one, come all. Eh?
Mm-hmm.
Mimi naweza ambia mafano wa Ingwe, kitu ya kwanza wajitokeze.
Yeah.
Mm-hmm.
Jambo la pili, unajua aibu ya mwanaume mtu huficha ni bibi.
Mm-hmm.
Ambapo mapema
What are you saying? What are you saying? Unasema nini?
mapema tunawin kwanza game ya mapema
Mapema ndio best.
Yes.
Eh,
ya mademu.
Yeah.
yes.
Hiyo automatic tunaenda kuwin tukingojea win ya
Mm-hmm.
The main event.
pili.
Yes.
Yes.
So naweza ambia mafano wetu wanunue tiketi mapema, wafike ground mapema ndio
Mm-hmm.
Yeah.
wasukumane kwa geti kuingia. Mtu afike askanie tiketi yake mapema,
Yeah.
Mm-hmm.
aingie polepole bila kusukumana na mtu.
Mm-hmm.
Yeah.
Absolutely. Watu wafike mapema.
Brilliant. Yeah.
Yes.
To avoid vurugu, to avoid commotion, ndio sasa uingie stadi bila shida yoyote.
Yeah.
Mutie fan wa Gor anasema Kogalo are winning 2 goals to nil, and of course Boni fan wa Ingwe anasema they are winning 2 goals to 1.
Yeah.
We shall be there. The game hata kama ni 3 p.m., hata kama ni 4
Yes.
4.
p.m., itachezwa, si ndio?
Itachezwa, yeah.
That is the biggest game on Kenyan soil. That is the Mashemeji Derby, the 98th time the two sides are meeting in the Premier League this weekend. So kama hujapata tiketi, please nunua tiketi yako, get ready for Sunday. Mkuje na isikuti, mkuje na zile zenye zinakuanga gani Mtie?
What do you need drums?
Drums, tire dog, yeah.
Inaitwa tire dog.
So please come on Sunday.